Asanteni wote ambao mmesubscribe katika ukurasa wetu huu wa Masi Media. Kama bado hamjasubscribe, hebu gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, halafu bonyeza hiyo kengele ili twende sawa. Breaking news. Aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club Salim Abdallah Muhene amejiuzuru nafasi hiyo hapo. Uamuzi huo ameufanya leo saa 12 jioni. Ametangaza kujiuzulu na kuachia nafasi hiyo, lakini ameongea baadhi ya maneno. Kama tunavyofahamu, mtu akijiuzulu lazima atoe na sababu. Ni sababu gani ambayo imemfanya yeye aweze kuachia nafasi hiyo hapo? Miongoni mwa sababu ambazo ametoa ni kwamba kwanza, amepisha taharuki ambayo inaendelea kwa sababu watu wengi maneno yamekuwa mengi sana, kwa hiyo ameachia nafasi hiyo kupisha taharuki. Lakini pia na yeye kuna maneno ambayo ametoa ya moyoni kwamba kuna wachezaji wa Simba sio waaminifu, wanawasajili wachezaji kwa gharama kubwa sana, alafu baadaye wanakuja kuwasaliti. Miongoni mwao wameanza kuwashughulikia, lakini wataendelea pia kuwashughulikia wengine watakaoendelea kubainika kwamba ni wasaliti wa timu hiyo. Kwa sasa yeye atabaki kama mwanachama halali wa Simba Sports Club, lakini pia amepanga kumshauri aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kurudi katika nafasi hiyo. Tukumbuke kwamba kabla ya Salim Abdallah Muhene kuchukua nafasi hiyo, aliyekuwepo hapo ni Mohamed Dewji ndo alikuwa kwenye nafasi hiyo hapo. Salim Abdallah Muhene atamshauri Mo Dewji ikimpendeza arudi kwenye nafasi hiyo hapo, lakini kipindi anaachia nafasi hiyo muda mchache uliopita, mwanadada ambaye aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ameshare kwenye Insta story yake na kuandika alhamdulillah, alhamdulillah, alafu kamposti Salim Try Again akiwa na Mangungu wakiwa wamesimama, umeona bana, huku anacheka. Lakini masaa 9 yaliyopita aliandika kwenye Insta story pia Barbara Gonzalez kwamba kuna mazingira ukimya ni usaliti, akaweka emoji ya Simba. Lakini pia ameandika masaa 9 yaliyopita, ameshare kwenye Insta story yake. Kwanza alianza kuposti kwenye ukurasa wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter, baadaye akashare kwenye Insta story upande wa Instagram. Ameandika, "This is internal war between the dualities of the unseen. This enemy doesn't fight with firepower but with misinformation. The battlefield is invisible and omnipresent. Warfare is longer a matter of controlling territories. It's about influencing and managing perception." Hayo ni maneno ambayo ameandika Barbara Gonzalez, lakini Barbara pia alikuwa anahusishwa pia kurudi kuwa mkurugenzi mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Hii ni Masi Media, fanya kama una subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata update zetu zinazoshuka hapa. Thank you.